Mara kwa mara mahakama inasogeza huduma zake kwa wananchi, inajenga na kuanzisha huduma zake, inajenga na kuanzisha mahakama kila wilaya, na hata kufikia itakapofika tarehe 15 Juni 2024 mahakama inatarajia kuwa na mahakama kuu kwenye kila mkoa katika nchi hii, na hiyo inahusisha na Singida. Mkuu wa mkoa tulizungumza jana. Kwa hiyo sisi tumejipanga, ikifika tarehe 15 Juni 2024 tunakukabidhi jengo lako. Tuombe Mungu. Kwa hiyo sasa, wakati mahakama inasogea kuwafuata wananchi kule waliko, ni matumaini yetu kwamba wenzetu wanaohusika katika ule mnyororo wa haki nao watajipanua, watapanua mbawa zao sawasawa na mahakama. Na hii ni kwa sababu mchakato wa utoaji haki unahusisha wadau kama hiyo niliyotaja, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Ni vema sana nao wakaanza kusogeza huduma zao karibu na wananchi. Bado wilaya nyingi ambazo tayari zina huduma za mahakama lakini hazina Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa ajili ya waendesha mashtaka au mawakili wa serikali kutoa huduma zao. Na hapa niseme kitu, pamoja na kutambua mchango mkubwa unaoendelea kutolewa na waendesha mashtaka wengine, ni vema Ofisi ya Taifa ya Mashtaka nayo ikapanua mbawa zake kama nilivyosema hadi kwenye wilaya. Tunafahamu polisi wamefanya kazi kubwa sana katika nchi yetu toka tulipopata uhuru zaidi ya miaka 60 sasa hivi. Wamekuwa wakifanya upelelezi, wakiendesha mashtaka, na huu ni mzigo mkubwa sana ambao tumewakabidhi. Ni wakati sasa kwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kufika kwenye kila wilaya kushirikiana na jeshi la polisi, lakini zaidi itakuwa vizuri kama jeshi la polisi litajikita zaidi kwenye upelelezi, kazi ya msingi kabisa ambayo inatarajiwa wao waifanye. Kwa hiyo utaona katika taarifa ambayo tayari Mheshimiwa Jaji Mfawidhi ameitoa kwetu, mkoa huu wa Singida kuna shida ya mawakili wa serikali kwenye wilaya ya Manyoni. Uwepo wa waendesha mashtaka na mawakili wa serikali kwenye wilaya kuna punguza kutokuwepo kwa mawakili wa serikali au uwepo wa mawakili wa serikali wachache kunapunguza kasi ya mahakama ya usikilizwaji wa mashauri. Wilaya kama Bahi, nazungumzia Bahi kwa sababu ni sehemu ya kanda ya Dodoma ambayo inaunganisha mikoa miwili ya Singida na Dodoma. Kumbukumbu zangu mpaka hivi karibuni ilikuwa na mwendesha mashtaka mmoja, lakini kuna mahakimu wawili. Kwa hiyo ilikuwa inawalazimu hakimu mmoja kusubiri mpaka mwenzake amalize kazi ndio naye apate fursa ya kumtumia yule mwendesha mashtaka aliyopo, na ni mwendesha mashtaka kutoka jeshi la polisi. Unaweza kuona ni kwa kiasi gani yule mwendesha mashtaka amekuwa akifanya kazi kubwa. Toka asubuhi anaanza na hakimu mmoja mpaka hakimu yule anamaliza kesi zake, kisha anahamia kwa hakimu mwingine. Sasa matarajio ya tume ni kwamba wadau muhimu wa haki watafuata kasi ya uanzishaji wa mahakama ili na wao wasogeze huduma karibu na wananchi, na hivyo kuhakikisha hakuna hakimu katika wilaya yote nchini anayelazimika kusubiri mwenzake amalize kesi ndipo naye aanze kazi kwa kutumia mwendesha mashtaka mmoja au wachache waliopo. Mahakama inatarajia wadau wetu watakuwa na idadi ya wafanyakazi wanaoakisi mahitaji.